It's been very difficult because Boni fights for people. If this was anybody, Boni would have been here. And he takes the lead in fighting for people's rights. So for his rights to be violated in this way, it is completely unfair. He fights for people all over the world. So it's not fair that they are holding him, whatever they are holding him for.
This injury is this injuries. These are injuries, all this.
It's not fair, it's not right. They need to release him and send him home.
You can see my knees.
Pole pole sana.
And then he hit me with a bat.
Maybe could you?
Samia, Samia, sikia jina yake Samia. Anasema vizuri, Wakenya wanafanya uhalifu Kenya, wanakimbia trrrr, wanajiacha Tanzania. Nataka kuambia Samia Suluhu, hapa Kenya tuko na Watanzania wengi sana. Hapa Kenya tuko na Watanzania wengi, na leo hii tunataka kuwa deport wote warudi kwao. Hakuna mambo ya kubembelezana hapa, hakuna haja tukae na watu wenu kwa amani. Kenya ndio nchi pekee wa kila mtu anaweza ingia aanze kufanya vitu zake. Yaani Kenya ndio nchi inakuanga na freedom. Lakini Samia Suluhu anasema eti Wakenya warudi kwao, Wakenya hawafai kufanya uhalifu hapa, then wanaenda Tanzania kufanya uhalifu. Nataka kuambia Tanzania, hakuna kama unataka kupata nchi yenye kuna wajinga ni Tanzania. Tanzania ndio nchi kuna watu wajinga, watu dal. Mtu hawezi andika hata matako yangu, mtu hawezi hata andika I will call you tomorrow. Ni Tanzania. Tanzania ndio watu wako walevi. Tanzania ndio watu wachafu wako, watu wachafu wako Tanzania. Mashoga, kama unataka shoga Tanzania utapata shoga. Kuna Diamond ni shoga, utampata huko, alikulwa na PPD. Then mtu kama na Samia Suluhu anasema yeye ni president wa Diamond.
Mimi nakwambia, yani kukuwa Mkenya iko na aura fulani, mtu wangu. Yani unasikia tu wewe ni Mkenya yani. Unasikia ni kama hii dunia unaweza igeuze geuza, unaona? Nikipata nimezaliwa sijui Timbuktu ningejaa ngori. Unasema nini? Eh? Nimesoma comment ingine buda nimecheka ati wale wanyama wa Masai Mara ni majenzi. Wanaenda hadi Serengeti. Wanapiga hawa nini? Hawa wanyama wa Serengeti mechi mechi wanazisambaratisha mtu wangu, wanaziacha na ball. Alafu wanarudi Kenya. Sasa hawa wanyama wa Serengeti wanabaki single animals. Eh? Ama sijui single mothers. Mtu wangu ni ngori jo.
Oi, ladies and gentlemen, a Kenyan activist Boniface Mwangi, ladies and gentlemen, sasa hivi my friend amepotea, ametoweka nchini Tanzania kwa sababu tu alienda kupinga uongozi wa president wa Tanzania kwa jina Samia Suluhu. Ladies and gentlemen, 4 days ago Boniface Mwangi waliweza kuandamana na lawyer kwa jina Martha Karua wakiwa na Willy Mutunga. Oh my God, walikuwa wameenda Tanzania kwa sababu kesi ya opposition leader kwa jina Tundu Lissu mwenye alikuwa amehukumiwa na treason nchini Tanzania kwa sababu alikuwa amesema ati President Suluhu Hassan anafaa kukuwa ameuliwa. Unaona, sasa alishtakiwa na treason na akatupwa ndani. Unaona, so court hearing ama kesi yake ilikuwa inafaa kusikizwa Tanzania, so ikabidi kwa sababu Martha Karua anakuanga lawyer wa human right, unaona, activist, yeye akiwa na Willy Mutunga. Willy Mutunga ni godfather wa huyu Boniface Mwangi, unaona. So waliweza kuandamana pale na watu wengine pia, wakaenda tu vizuri, na wakati walifika kwa airport ya Tanzania hivi, ladies and gentlemen, askari walikuwa wamemngojea Martha Karua na Willy Mutunga, wakasema wafanye nini? Warudishwe, wakakuwa deported, unaona. Lakini Huyu ndugu yetu kwa jina Boniface Mwangi, ladies and gentlemen, akiwa na Ugandan activist mwanamke kwa jina Agatha Atuhaire, unaona Atuhaire, wakaweza kuachiliwa wao waendelee na safari. So ile hoteli walikuwa wamebook, hoteli yenye walikuwa wamebook, baadaye president aliambiwa the only person mwenye tulikubalia aingie ni David Maraga. Unaona, Chief Justice mwenye aliweza kusema ya kwamba ati Ruto na Uhuru hawajashinda hiyo election yenye ilikuwa imefanywa ikuwe nini, itupiliwe mbali. So yeye aliwachiliwa pamoja na wakina nani? Na wakina Boniface Mwangi. Lakini sasa wakati president wa Tanzania alipigia president wa Kenya simu William Ruto akamwambia hao ni shawa deport, Boniface Mwangi tu ndio nimeachilia. Akaambiwa umefanya mchezo gani? Tafuta huyo mtu my friend, huyo pia, huyo ndio mubaya zaidi, huyo ndio mubaya, huyo sasa ndio mchochezi wa Wakenya. Martha Karua hana nguvu yeye, hata ungemwachilia. Huyo Boniface Mwangi ndio tisho. Huyo ndio aliweza kumobilize watu wakaenda Uganda, wakaenda kuvote huko, wakasababisha Museveni ashindwe, mpaka Museveni ikabidi wa cancel election ya Uganda. Mama, umefanya nini? Ikabidi waende kwa ile hoteli yenye Boniface Mwangi alikuwa amebook, wakaenda wakavuruga. Boniface Mwangi akakuja live akiwa analia, akiwa na threaten wale askari, wakaogopa, wakaenda. Lakini President Ruto aliwaambia, my friend, huyo kijana itabidi mushike. So wakati the following day mitambo za Tanzania ziliweza kukua hacked, Twitter, wapi nini, kila kitu wali hack mitambo mpaka za jeshi, wakaenda wakaandika ya kwamba Suluhu Hassan amekufa, wakaenda wakahack, wani wamehack karibu kila kitu Tanzania. Sasa hapo ndio wakaambiwa sasa, please, this is the right time ya kufinya huyu jamaa, mumufinye vizuri, mumwekelee ni yeye ndio alihack mitambo. How comes mitambo zilihakiwa baada ya yeye kupost video ya kwamba anataka kukuwa kidnapped na jeshi wa ama na maaskari wa Tanzania? So lazima huyu mtu kuna kitu anajua kuhusu hiyo uhakaji. So ilisemekana ya kwamba afinywe. Naye serikali ya Tanzania kuna makosa moja walikuwa wamefanya, walikuwa already washatangaza ya kwamba Boniface Mwangi wameshamdeport, na sasa hivi for 3 days Boniface Mwangi hajaonekana, hajulikani mahali aliko. Tanzania wanasema walishamrudisha Kenya, Kenya nao wanasema hawajamuona. Sasa tunajiuliza, huenda ikawa huyu mama alituma Boniface Mwangi Kenya na akakuwa kidnapped pia na serikali ya Kenya, kwa sababu huyu jamaa ni tisho kubwa. Kama kuna mtu mwenye anapatia President Ruto wasiwasi ni huyu Boniface Mwangi. So kuna possibility alifikishwa Kenya akachukuliwa, amepelekwa mahali afinywangwe tu balls polepole ama namna gani? Kwa sababu sisi tunajua ya kwamba huyu president wa Tanzania pamoja na president wa Kenya William Ruto pamoja na president wa Uganda Yoweri Museveni, hawa ni watu wameshikana, wamepanga njama jinsi ambavyo wataongoza milele. Unaona, ndio kwa maana wameamua kuumiza wale watu ambao wanawapinga. Guys, the reason why Martha Karua wakiwa na wakina David Maraga na wakina Willy Mutunga, ladies and gentlemen, walikuwa wanaenda Tanzania. Walikuwa wanaenda Tanzania kwa sababu ya huyu Tundu Lissu mwenye na ambaye kesi yake ilikuwa inafaa kusikizwa. Watu mnauliza Tundu Lissu ni nani? Tundu Lissu ni opposition leader. Unaona, opposition leader mwenye alikuwa anapinga uongozi wa Magufuli wakati fulani, lakini Magufuli akamtumianga watu wenye walimfyatua risasi zaidi ya 10. Unaona, karibu akufe, lakini msamaria mwema aliweza kuchukua Tundu Lissu ama Tundu Lissu akampeleka hadi Belgium, huko Ubelgiji, mahali ambapo alitibiwa karibu mwaka mzima, na wakati alipona alitoka huko akiwa kiwete.
Akiwa na majeraha, aliwekwa chuma kwa miguu. So alipokuja Kenya guys, aliendelea na ile campaign ya kupinga akitumia chama yake, Chama kwa jina Chadema. Hii chama yake inaitwa Chadema. So alikuja akasema ya kwamba huyu kiongozi mwenye anaongoza baada ya kuchukua kutoka kwa Magufuli, huyu vice president wa Magufuli mwenye sasa hivi ni ndio president wa Tanzania, huyu ni mtu anafaa kukuwa ameuliwa. Na unajua guys, nchini Tanzania treason, unaweza hukumiwa na treason ukiwa unajaribu kupindua serikali. Sijui kama unanipata. Kama vile Raila Odinga alikuwa anataka kupindua serikali, ama kujiapisha, unaona, ama kuenda kwa public na kusema ya kwamba president anafaa kuuliwa. So yeye alienda akaanzisha campaign, na wakati alifika Tanzania kutoka Belgium baada ya kupona, my friend, Tanzania walijitokeza kwa wingi my friend, barabara zilifungwa, watu walipenda huyu Tundu Lissu, kitu ambacho kilifanya huyu mama amshike na amhukumu na treason. Na kutoka wakati huo my friend, watu wamekuwa wakipambana sana awachiliwe kwa sababu hana makosa. Na unajua sheria ya Tanzania inasema vizuri kabisa kabisa, hizi sheria zao ni mbaya. Unajua inasema ya kwamba wakati IEBC ya huko imetangaza election, unaona, na hiyo election vile watasema hakuna kwenda kwa koti, kama Kenya vile ambavyo Raila alienda kwa koti na Martha Koome ambaye ni Chief Justice akasema ya kwamba hiyo kesi ya kina ODM ya kina Raila ilikuwa hot air. Sasa Tanzania my friend, chenye wale IEBC wa huko wamesema ni final, hakuna kwenda kwa koti. Sasa huyu jamaa amekuwa akitaka kupindua serikali, amekuwa akitaka kufanya mapinduzi, anataka katiba iandikwe upya, at least vitu kama hizi ziwe zinafanyika baada ya watu kuibiwa kura, kwa sababu Tanzania kuna kitu kama hiyo. Chenye kimetangazwa na IEBC ni hivyo. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Sasa serikali ya huko inampinga, na unajua guys, wacha nikuambie, kupingana na serikali na kutaka vitu zingine zibadilishwe, let me tell you, hiyo ni kitu Kenya my friend ilisababisha Raila Odinga aliumizwa, alifinywa balls zake, aliumizwa, alifinywa makende mpaka Raila inasemekananga hata haizalisha kwa sababu ya vile ambavyo alitendewa unyama na serikali ya Moi. So inamaanisha ndio ili huyu Tundu Lissu aweze kuachieve chenye anataka, lazima apitie kwa vitu kama hizi, kwa sababu hata Nelson Mandela aliumizwa sana, ndio hili hiyo nchi ya South Africa ikapata freedom. So huyu jamaa Tundu Lissu anapigania freedom ya Watanzania kwa sababu Watanzania ni wanyonge. Watanzania inasemekana wengi hata hawajuangi Kizungu. Ndio maana unaona mtu kama Boniface Mwangi anaenda kuwasaidia, kuwafundisha kupigana na huyu mumama mwenye na ambaye aliweza kuwekwa kwa mitandao ikisemekana ya kwamba hata amekufa. Mama ambaye aliweza kuchukua uongozi baada ya President Magufuli kukufa. Mama amegeuka munyama, mama anaua watu wa watu, anaua mabwana za watu, anaua watoto wa watu, wanadisappear kwa sababu ya kumpinga. Mama ametajirika. Economy ya, oh my God, ya Tanzania sasa hivi inazorota, wanaiba usiku na mchana, watu wamewekewa tax chungu mzima. Lakini kwa sababu Watanzania ni watu wanakuanga wamenyamaza, ndio kwa maana mtu kama Boniface Mwangi wakiwa na huyu activist wa Uganda wameenda huko kwenda kuvuruga. My friend, wameambiwa this is the right time ya kushika huyo mtu na kufinya, kwa sababu ameingia kwa mitambo yenu, amehack hizo mitambo, kuingia ndani kuhack. Labda hata si Boniface Mwangi, ni wale tu computer wizard wa Kenya wenye nambao wanajulikana kwa vitu kama hizi. Unaona, Air Force ya Tanzania mnaingia ndani, mna hack, mnaanza kuandika ujumbe. Sasa hivi nasikia hata wamefunga hata hizo mitambo za Twitter wamezifunga sasa. Sasa Tanzania hainanga social media, serikali ya Tanzania haina social media for now. Social media za Tanzania za kiserikali zimefungwa until further notice. Ladies and gentlemen, nauliza, ni ungwana kweli? Ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi. Vitu zingine my friend, uanga tunaangalia hivi mpaka tunashangaa. Tunaangalianga hivi mpaka tunashangaa. Mwanamke ambaye ni Samia Suluhu, Huyu mwanamke, my friend, wacha nikwambie, nchi za Kiarabu zinamuunga mkono, zinamuunga mkono kwa sababu tangu achukue hiki kiti chake, ladies and gentlemen, Waarabu wana invest sana kwa hiyo nchi ya Tanzania, wanakuja wanachukua mashamba, wanapanda vyakula, wakiletanga nchi za Uarabuni. Sasa hivi my friend, Zanzibar, ukiangalia Zanzibar, Waarabu watu wengi wanapoenda kule kujibamba, wanaona nchi ya Tanzania ikiwa safe kuliko nchi zingine, kwa sababu huyo mwanamke ni oh my God, ni Muislamu, ni Muislamu, ni Muislamu. Ladies and gentlemen, huyu mama amesema hiyo kiti utamu yenye anasikia buda kukuwa president. Huyu mwanamke anaenjoy bwana kukuwa president. Nyinyi mnasema nini? Unajua maskini akipata matako ulia mbwata. Wewe unajua huyu mwanamke analilisha aje matako yake my friend, baada ya kukuwa president? Hakuna vile huyu mwanamke anaweza achilia hiyo kiti. Watanzania my friend, this is the right time. Lazima mupiganie nchi yenyu, lazima mpiganie nchi yenyu. Raila alijaribu kupigania Wakenya, lakini they took him for granted. Sasa hivi Raila alizeeka. Raila sasa hivi my friend, meno yake hata nyama hakuli. Sasa hivi Wakenya kwa sababu ni watu wenye wako na akili mingi sana kuliko akili za mtu mwingine. Sasa Raila amewawacha wapigane na hiyo akili yao sasa, na Ruto naye anawafinyilia chini vibaya sana. Walipata kiongozi mwenye anawezana na wao. President Ruto ndio anawezana na Wakenya. Ni uchungu sana guys, inauma hata kwa mzazi. Saa zingine mimi wanga nakaa hivi naangalia vile ambavyo nchi ya Kenya watu wanaumia, nikikumbuka vile ambavyo Ruto alikuwa na kampeni akidanganya Wakenya. Sasa hivi my friend, Wakenya wanaumia. Activist Boniface Mwangi sasa hivi my friend ako missing, ajulikani mahali aliyoko. Wengine wanasema amekufa. Bibi yake, bibi ya huyu activist Boniface Mwangi, wamelala kwa embassy ya Tanzania usiku mzima wakikesha wakitaka Boniface Mwangi aletwe nyumbani akiwa uhai, kwa sababu kama alienda kwa nchi yao na wao ndio walionekana kwa video wakimtumia vibaya ama wakimtaka kumshika akilia, na wanasema ati walimweka kwa ndege. Ndege gani? Ndege ya saa ngapi? Na hiyo ndege ilikuwa inafaa kuland Kenya saa ngapi? Waseme, la sivyo Watanzania watarudishwa makwao. Watanzania wenye wako Kenya, nimeona Wakenya mtandaoni wanaandamana, wanasema Watanzania wote warudishwe makwao. Hata huyo Rose Muhando ati mwenye anakunyaga Kenya asikae huko kwao, mtoto achezee kwa mlango yao. Wakenya wamekasirika sana. Boniface Mwangi anaulizwa nini? Nimeona hata Maverick Aoko my friend ameweza kuattack Boniface Mwangi, badala amsikilie huruma, ameshikwa. Anasema ya kwamba huyo Martha Karua wakati alikuwa anaenda Tanzania, my friend, huyo hata sio lawyer, huyo hata sio ati vile watu wanadhani, hapana. Ati Boniface Mwangi amekuwa kidate na Martha Karua for quite some time, na hiyo hoteli yenye walikuwa wanakaa walikuwa wamebuku ndio waende wakulanie huko. Unaona? Hapa wanafunga macho watu wakisema ya kwamba ati walikuwa wameenda huko ati kwenda kusaidia Tundu Lissu, na ilikuwa ni chance yao mzuri ya kwenda kulala, wakikulana ndio wakuje kwa koti asubuhi kudanganya watu ya kwamba ati wamekuja kutetea Tundu Lissu. Maverick Aoko, ladies and gentlemen, amezungumza maneno my friend. Huyu mwanamke anazungumzanga maneno mpaka anaudhi wa Kenya, anaudhi wa Kenya mpaka Wakenya wanaandamana, wanasema huyu mwanamke sasa aende atafutane na ule mwanaume mwenye ambaye alikuwa anamkulia kwa choo. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Ni uchungu sana hata kwa mzazi guys. Tunaomba familia ya huyu Boniface Mwangi wakuwe na courage. Huyu mke wake my friend, afya yake inazidi kuzorota usiku na mchana kwa sababu aliolewa na mwanaume mwenye anaweza hata akakufa anytime. Kila saa anapigana vita na serikali. Ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi, but letu tu ni kuwaweka kwa maombi. Sijui maoni yako ni gani wewe mpenzi mtazamaji, msikilizaji, una yapi ya kusema kuhusiana na hili swala la utekwaji nyara wa Boniface Mwangi wakiwa na activist wa Uganda?
Please tukutane hapo kwa comment section uniambie maoni yako ni gani. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.